Shaaban ndiyo mwezi ambao kwamba ulikuja majibu ya kujibiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuridhishwa kwa yale anayoyatamani na anayoyapenda. Sayyidatina Aisha alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sioni ila kuwa Mwenyezi Mungu yusari'u fi ridhaka, hufanya haraka kukuridhisha. Yani apenda akikuona una jambo walitamani, hufanya haraka akakuridhisha. Kwa nini asimridhishe naye ni kipenzi chake? Majibu gani? Mwenyezi Mungu alipomwambia kad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Sio kibla tulokitagua sisi, wewe umeridhia kibla kiwe hichi, basi tutakufanya wewe uelekee kibla hicho ambacho kwamba wewe ndo waridhia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwanzo wa kutumilizwa Uislamu, kuja Uislamu na baada ya kufaradhiwa swala, ilikuwa akiswali akielekea Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, na huku Mayahudi akiwaambia, waona hata wao kwenye ibada hawaitambui Maka, lazima waelekee kwetu. Wao hao wanga swali, lakini kibla ni chetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa atamani saa zote ungojea wahi lini na mimi sitoelekea tena sehemu kama hii. Ni swala, ni ibada, lakini kwa nini mimi niwe ibada kama hini, iwe swala kama hini, nitawaridhisha wao? Ya Rabbi, mimi furaha yangu nielekee Makka, furaha yangu nielekee kabla Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu asema kad nara taqalluba wajhika fi samaa, tumeuona kuzungua uso wako, kuangalia, kuinua uso wako sana mbinguni, watamani masala ya kibla yabadilishwe. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tutakuelekeza wewe kibla ambacho wewe wakiridhia. Si wewe wataka Maka, khalas, maadamu radhi yako mapendeleo yako ni kuelekea Alkaaba, khalas, elekea Alkaaba. Aya kama hii ikashuka katika mwezi wa Shaaban. Watu waliokuwa Masjidil Qiblataini walikuwa kwenye swala, akaja mwenye kuja akawaambia, hey, huko mswaliko siko tena, watu waelekei tena huko tena. Wanahitaji lugha ya sasa 36 sijui 360 degree, maana ilikuwa elekea huko, watu wakageuka direct mpaka huko wakaelekea ndani ya swala. Subhanallah, ndani ya swala hakuna basi ngoja tumalize. Na hii yatuonesha la wewe waswali, mtu akaja akakwambia bwana, kibla sioko ni huko, useme ngoja nimalize mwanzo, haifai tena kuelekea, ngoja nimalize swala, niko kwenye tahiyatu. Hapo hapo kwenye tahiyatu geuza prrr. Na wewe ukimwona mtu yaswali usiseme ngoja amalize nimwambie. Mwambie na yeye uko ndani ya swala. Kuna mambo hayasubiriwi, hayapewi time. Mtu yaswali makosa mueleze. Sasa kazi iko kwa wenye kuswali na hizi suruali muharisho. Vijana siku hizi uswali wakatangaza matako, akisujudu matako wazi, swala imebatulika. Na wewe mshike kiuno, mwambie hey, nenda kavae nguo vizuri, utaswali wewe matako wazi. Na vijana wengi sana uvazi fulana, kila akitaka kurukuu mwanzo akakivutavuta, lakini sasa amesujudu, atafuta hiye mikono iko chini, suruali iko chini, fulana iko juu, ukaona mijufa jufa kwa kadiri ya mwili wa mtu, wengine nyufa ndogo, wengine mijufa mikubwa. Hata si pasuko, ni uwazi haswa, amevundika. Subhanallah, maradhi haya, kutaka kuvaa moda mpaka kwenye swala haisui. Sasa swala yake huyu mwambie pale pale ndani ya swala, wewe usizumbue, au kama una kishali kama hichi mfunge nacho kiunoni angalau msiti. Lakini sasa yeye ashaivunda ile swala, kwa sababu katika zenye kubatilisha swala mwenye safina ametuambiaje?
Wankishafu aura in lam tustar hala, na kufunukwa na tupu isipofinikwa hapo hapo swala hubatilika. Kwa hiyo katika Shaaban kuligeuzwa kibla, ilikuwa sicho hichi tuelekea sisi, kibla kilikuwa ni kingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia watu wakaelekea, na ilikuwa katika nisfu Shaaban, mwezi 15 ndio haya sasa, hakuna tena kuelekea huko.